Naam, karibu tena katika sehemu hii ya Kivumbi 2022 tukikuletea makala haya kutoka kaunti ya Nakuru, ambapo leo hii tunaangazia masuala mazima ya vipi wananchi wanaweza kuishi kwa amani, utangamano na uwiano, hasa tukiangazia kwamba kumekuwa na ongezeko la uhalifu, vijana ama magenge ya uhalifu. Tumeona kwamba kumekuwa na vile vile mashambulizi ya magenge yakiibia watu katika baadhi ya maeneo. Lakini je, suluhisho liko wapi? Si hapa Nakuru peke yake, tumeyaona Baringo, tumeyaona Laikipia, tumeyaona Mombasa. Haya ni magenge ambayo mengi hutokea wakati uchaguzi unakaribia. Kwa nini jambo hili huwa linatokea sana, Bishop?
Asante sana Bwana Sulaiman. Tena niseme unajua wakati wa election ukikaribia na vijana hawa wadogo wengi hawana kazi. One thing from the word go ya politician, wanatoa neno ili kila mtu apate watu wake, na kwa hivyo we start division kutoka hapo. Ana watu yake, yule ana watu yake, ana watu yake, na wanaweza kukua na uhasama. Na pia tujue vijana wetu wadogo zaidi wametoka shule, hawako kazini. Ni lazima tuwafikirie nao, wasifikirie, wasisikie sense of rejection na the community. Hata mtoto yako yule hafanyi vizuri, akisikia sense of rejection ataendelea kuwa mwizi na mbaya kabisa. Na probably I think kuna watu wenye siasa wale ambao ni wenye hiyo vikundi vya kulete hiyo vita, wizi. Sisemi ni politicians wote, hiyo nitakuwa nikikosesha, lakini at the same time Sulaiman, nataka kusema halafu nimalizie useme uambie mwingine, serikali ni kiumbe. Biblia inasema viumbe nne iko na macho yote huko kila upande huko biguni, lakini kiumbe kimoja kiko hapa duniani na serikali. Serikali haiwezi kushindwa. Hii vijana ni wanani? Hii vijana sijui wanagojea hiyo watu wa nini ati wapite.
Tutakuja kuangazia hayo masuala ya mikakati ya kuweza kuwafikia vijana hao.
Oh, okay, thank you.
Nimeona mkitabasamu, lakini acha nianze na wewe Njoki, maanake ametoa hoja zikawafurahisha, na nyinyi mnazichanganuaje hoja hizi? Uchaguzi na uhalifu na vile vile swala la vijana, Njoki, limeweza kutajwa pale na Gidraf.
Asante. Ninataka kuunga bishop wetu ama askofu wetu mkono. Niseme vijana wanaingia kwa uhalifu kwa sababu sana sana juu ya wanasiasa. Sisi wanasiasa wengine ambao pia wanapiga siasa wanaingisha watoto wetu pale kwa violence kwa sababu ya unemployment, kukosa kazi. Na nikwambie wale vijana wanatafuta unga ama kitu ambacho wataweza kutumia hiyo siku, na sisi wanasiasa tunatakana tubadilishe. Na nitakuelezea, mimi ni mmoja wa ambaye ameathiriwa. Baba yangu alikufa na kuuliwa na vijana 40 mchana 6:30. So I am one of the victims ambaye anataka kuhakikisha kuna usalama. Na niseme hawa vijana tungewahusisha ama tuchague viongozi ambao wanahusisha vijana kwa kazi, ambao wanaleta uongozi ambao unafaa, ambao wanatafutia hawa vijana solution ya kufanya badala ya kuingisha kwa political violence. Nataka nikuelezee kitu moja.
Naam.
Mimi kama mwanasiasa bado sijachaguliwa, lakini nimeweza kuyafanya haya. Na uongozi sana sana, unajua mimi ninaamini Mungu. Uongozi unatoka kwa Mungu.
Kweli.
And the Bible says the righteous will always, the righteous that are in power will always rejoice. But the wicked that are in power will garnish their teeth. Chagua kiongozi ambaye anaweza kukuletea manufaa kwako. This unemployment can be solved. Mimi mwenyewe hapo Bahati nitakwambia nimeweza kuelimisha vijana 1400.
Naam.
Sasa wako kazi. Nimewatoa kwa society, nimewaweka kwa makazi.
Naam.
Otherwise wangekuwa pale kwa barabara ama wakitumiwa na wanasiasa.
Swala la uhalifu kwamba linaendana sawa Na uchaguzi. Kwa nini mengi yanatokea? Si swala la kwamba hawana ajira peke yake ndio maana hati wengi wanaingia hivyo ndani. Kuna wengine wana ajira lakini bado usiku wao ndio viongozi wa magenge.
Bwana Suleiman, kwanza ni vyema tuseme kwa mapana na marefu, jiji la Nakuru liko salama kwa sababu tuko na watalii, tuko na biashara zinaendelea, tuko hapa katika mkahawa na hakuna kitu inaendelea.
Ukahawa na ulinzi, lakini kuna ule ambaye anaishi katika maeneo labda ya Kaptembwa, saizi akifika saa 5 haizi enda.
So tumeona kwenye TV walikuwa wanaendelea biashara zao, lakini kwa mapana marefu Nakuru is a safe city. Hakukosi kama vile Mombasa, wapi kwingine, Nairobi iko magenge. Lakini hapa Nakuru tunayajua magenge, tunajua kuna Confirm, kuna Mauki, kuna Watizedi na tunawajua. Tunajua vinara wao, tunajua vigogo. Na huu wakati wa siasa ni wakati ambao tunafaa kuwa makinifu sana, kwa sababu kuna wale wanasiasa wana take advantage. Young people wanatafuta kitu tunaita identity. Tuliuliza swali ambalo lilikuwa mbona hawa vijana wanaingia katika haya mitendo ambayo haifai. Kuna kitu inaitwa identity. Vijana wanataka kujihusisha na kitu fulani, na ndio maana tunasema kuna kuwa na kuna mirengo ambayo tunajua inahusika sana. Kama hapa Nakuru tunajua ni nani ambao analeta hii maneno, haya maneno ya vita na pia uhalifu, and we can point them by, we can say their names. But for this occasion tunaomba hebu tuwe very objective.
Kwa hivyo wewe unawajua, maanake umetaja kwenye hao wa TZ, umesema wako mfahamu, ndio unawajua.
Tunawajua,
Wewe unawafahamu.
tunajua wako na tunawajua, ni vijana kama sisi,
Na sasa kama unawajua, mbona imekuwa vigumu kwenu? Na wewe ni mmoja wale ambao ulikuwa unatafuta ugavana, lakini imekuwa vigumu kwenu kuambia vyombo vya usalama hawa ndio viongozi na sote tunataka hili jiji jipya liweze kupanuka.
ni ukweli, kwa sababu wanalindwa na viongozi, wakipelekwa ndani watolewa bond na viongozi. Kwa hivyo tunasema sisi kama vijana, na ni vizuri tuseme hapa, vijana hatuna chama, hatuna kabila. Sisi tunaangalia pale tunaenda, na hii siasa imekuwa ikifanyika kutoka miaka ya zamani. Tunasema round hii lazima tubadilishe.
Kaskofu, umeyataja sana, vijana wanajulikana, lakini kwa nini imekuwa vigumu kuweza kuwafikia, imekuwa vigumu kuweza kuwachukulia hatua?
Asante Bwana Sulaiman, naweza kusema kama vile umeuliza Juraf hapa, yeye hana pigu, hana seli yake. Hiyo maneno ungeuliza security na unawajua kuliko vile nawajua. Watu wakisema sasa, nimesikia kwa maredio, kwa ma TV ati security itakuja hapa jana. Isiwe ni dramatizing about security. They must go, ni lazima waende sababu serikali ama security imechaguliwa na Mungu. Mheshimiwa ama Idraf huyu hata ama sisi raia hawana jukumu. Tumepea kodi, tumelipa security, we have it. Ni iwache mchezo, hata kama ni mtu tunajua atapita kesho, na ndio the engineer wa hiyo vijana atataka wauliwe. Wacha uchaguzi umalizike akiwa ndani. Hiyo tu, lakini huwa hawezi kuweka, mheshimiwa hawezi kukua.
Lakini
Wanajulikana, ni serikali inawaogopa ama ni nani?
Askofu, umeniuliza swali la askari linawaogopa. Wacha Njoki alijibu hilo. Ni nani anawaogopa? Ni serikali inawaogopa ama nyinyi wanasiasa mnawalinda sababu wanawapa ulinzi mkienda kwenye kampeni?
Hata, lakini wacha nikwambie, kuna wanasiasa wengine ambao ndio wenye kutuma wale vijana, wakishikwa wanaenda wanawatoa, wanawa bail out. Sasa askari atafanyaje ama koti itafanyaje kama huyu politician mwenyewe ndio mwenye kuja kumtoa? Tuseme pia tunataka kuangazia maneno ya askari. Sasa kama pale kwetu, nitakupa example. Kuna police station hakuna askari. Askari mwenyewe nilimekutana na yeye tukiwa tumefanya tumetoka pale ule msichana ameuliwa, alafu unakuta askari ako mguu, hana gari. Nikamuuliza, sasa hata ukiitwa utaenda aje? Akaniambia nitatembea tu hapa mguu. Sasa huyo atakusaidiaje? Pia unakuta askari pengine mwenye ako pale mlevi chakari, atakusaidiaje hata kama unaitwa? Mimi ninataka kuambia si wote, lakini ninataka pia polisi waangalie Na wawache kuchukua hongo, wawache kutumiwa ama kupitia nyuma, ili tuweze kubadilisha society yetu.
Lakini sio wote, sio wote. Lakini mumepelekea lawama polisi nyinyi wenyewe kama wakazi, manake yule amekiri kwanza, anawajua wao viongozi wa Tanzania, sijui ni TZ, anawajua viongozi wa confirmed, lakini mbona msichukue hatua ya kwamba sisi tunaenda kwa county commissioner, hawa ndio vijana wanaosumbua, na kwa nini kila wakishikwa wanaachiliwa?
Sasa hapo wacha nikwambie, there is a disconnect between, unajua kama ile kesi sasa ya Mawanga, you know it's a criminal, it's a criminal department, ni kesi ya uhalifu.
Naam, ni kesi ya uhalifu. Naam.
So ni sisi wanasiasa wabadilishe mienendo zao, wawache kutumia vijana, polisi wafanye kazi zao, askari, I mean, county commissioner ajaribu afanye kazi yake na DCI afanye kazi yake. Saa hizi ninajua vizuri sana wote sasa wameshikana, gari imetolewa, lakini tutaongojea siku ile kuna uhalifu ndio tuweze kushikana sisi wote? Hapana.
Naam.
Nauliza, hata mimi mwenyewe nimefanya kazi kwa serikali na ninasema wacha tushikane kama vile tulikuwa tumeshikana jana, ati hizo patrols ziendelee na sikuacha sikutuonesha patrol ya wiki 2 alafu warudi watuachilie. Hapana, patrol ikae. Na mimi hata niliuliza huyo askari nikamwambia OCPD ama OCS, mimi asubuhi nitakupigia simu na kuuliza kama uko kazi, kama uko patrol, jioni nakupigia tena, kwa sababu mpaka hii siasa ishe na mpaka hii uhalifu iishe, sitakuachilia.
Asante sana. Hao ndio wachanganuzi wangu hapa, wanazidi kuyachanganua masuala ya usalama, na inaonekana kweli usalama ni donda sugu katika baadhi ya maeneo ya kaunti hii ya Nakuru. Je, suluhisho litakuwa lipi? Tutazidi kuja kuyaangalia masuala hayo katika jisaa lijalo, lakini sasa hivi nataka nikupeleke kwa mwenzangu ambaye yuko mitaani anaendelea kuzungumza na wananchi. Ahmed Bahajj, kwako.
Aya, asante sana, napokea kwa moyo mkunjufu. Na swala hili la amani na vurugu wakati wa uchaguzi mkuu raundi hii bwana, wanasema wanaogombana ndio wanaopatana, lakini umoja ni nguvu, na uchaguzi utakuja utakwenda. Mwisho wa siku wananchi wanaendelea kuishi hapa hapa, wanaendelea kuhangaika na kupambana hapa hapa, shida zao zinawakumba wote hapa hapa. Ndio maana leo tuko hapa Nakuru, tunazungumza mpango mzima wa uchaguzi mkuu unaokuja. Tunataka kujua, kusikia kutoka kwao, je, ni Kenya Kwanza, Azimio, amani na uwiano upo? Alafu na hata siasa za hapa Nakuru katika kiti cha ugavana wazungumze wao wenyewe. Jamaa, habari yenu? Habari yako mzee wangu?
Salama sana mwenzangu.
Nitakushikia mic usiwe na wasiwasi. Unaitwa nani?
Oh, salama. Mimi naitwa Enoch Hukumu.
Ehe.
Yeah.
Nasikia safari iliyopita hapa baada ya kupiga kura zenu mulianza tena kugeukana na nyinyi ni watu wa moja. Je, wakati huu hilo una hakika halitatokea?
Nadhani hiyo itatokea sababu wananchi saa hizi tunateseka hapa chini, tunateseka sisi wenyewe na wakubwa wako huko watusaidii. So tunaomba sisi wenye tuko chini hapa tuelewane kama wajirani, tukae vizuri sababu tunasaidiana sisi wenyewe kwa wenyewe. Tuoni wakubwa wakikuja kutusaidia tukuwa na shida hapa chini.
Ndio.
Kwa hivyo nadhani raundi hakuna vita itakuwa hapa, ni amani tupu tutako nayo.
Okay. Na upande wako mzee wangu, wewe unavutiwa nani? Amekutongoza vizuri, amekushawishi vizuri katika sera zake? Kenya Kwanza, Azimio?
Mimi kawaida mimi ni Azimio, sababu mimi kama mzee huwa nimeona hiyo serikali ambayo ilikuwa vile waliahidi vijana, hakuna kitu walifanya kwa vijana hata kidogo. Saa hizi wamekuja the same hiyo watu wanasema sasa ndio wanataka kulete vitu kuliko watuletee vitu ya maana kwa vijana ambao tumejaribu kama wazee tukawapeleka shule, watuletee mawilbaro na kutuambia sasa ndio wanataka kupea vijana kazi. Wanasahau ya kwamba walikuwa wametuambia kazi tutapata kila mwaka, kila mwaka vijana watapata kazi, hawakupata.
Zuia hapo, sio wewe kuja hapa, acha kuogopa. Wewe unaogopa nini mwanamume? Njoo dada, dada njoo. Njoo hapa uwakilishe kwa wanawake nawe. Unaitwa nani?
Naitwa Eunice Adhiambo.
Vile wewe ni mrembo alafu unaogopa TV. Ha? Hebu niambie, umeishi hapa Nakuru kwa miaka mingapi sasa?
Karibu 10.
Karibu 10. Ulizaliwa hapa?
Sikuzaliwa hapa.
Kwa hivyo hapa ni mahali ambapo mtu yoyote anakaribishwa, mnaishi vizuri.
Tunaishi vizuri.
Kwa nini unaamini kwamba uchaguzi ndio unakuja kuwagawanya kimafungu?
Mi naomba tu ati uchaguzi ikikuja ifanyike tu vizuri, tukuwe na amani, lakini maisha ndio imepanda kabisa. Tunaomba Mungu atubadilishie, hata kama ni president, sisi ni watu wa Azimio. Ndio Mungu atusaidie maisha irudi chini.
Kwa hivyo naona nani akiingia maisha yatarudi chini?
Tunateseka Raila.
Raila.
Tunateseka sana sisi wa mama.
Haya.
Juu unga iko juu, kila kitu iko juu, mafuta iko juu.
Sisi wamama tunateseka sana na watoto.
Wamama wanateseka jamani, atakayeingia urais aangalie wamama. We njoo. Mambo mambo bro.
Fiti fiti mzee.
Naona ushapiga jezi, kwani unaenda World Cup?
Ah, hapana, tuko tu kazi jamaa.
Unaitwa nani?
Naitwa Ubimbo Victor. Yeah.
Hebu niambie huku Nakuru nyinyi mnapendana ingawaje kama kabila tofauti ama mshaanza hivi kuwekana vifundo vya moyo kwa sababu ya uchaguzi na kampeni?
Kwa sasa hivi kuna vifundo tuseme hivyo, kwa sababu ukiangalia hii region huwa ni ya tuseme ni kabila tofauti, lakini ukiangalia sasa hivi watu wamekuja pamoja. Wale walikuwa wana support ODM wana support yani kila mtu amekuwa pamoja. Yeah.
Kwa hivyo masuala ya uchaguzi kando, lakini nyinyi mmeamua kwa kitu kimoja, hakuna mgawanyiko.
Na tuko pamoja tu, hakuna mgawanyiko hata.
Haya, Rastaman, Rastaman, ni dada huyu. Mambo?
Mzuri sana.
How are you?
I'm good.
Unaitwa nani?
Naitwa Eve.
Hivi niambie hali ikoje hivi ya kisiasa hivi sasa? Mnaelewana, mna amani, mnapendana bado hata mkiwa kila mmoja na mrengo tofauti?
Okay, si tunaomba tu amani hivyo tu.
Na nani amekuvutia katika kuuza sera zake?
Azimio la Umoja.
Hey, Azimio la Umoja linawakilishwa na nani vile?
Ai, Raila bwana.
Jina lingine?
Martha Karua.
Haya, sawa. Njoo tunataka tuangalie wafanyi biashara. Wafanyi biashara. Tuko katika soko moja hapa katikati, unaona wanaendelea na biashara na wateja ndio hao. Na kuna dada mmoja nataka tuzungumze naye. Hey, hodi hodi huku. Hamjambo, hamjambo. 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 Na kweli hapa ni biashara. Haya, mimi naitwa Bahati natoka KTN, nimekuja leo kuzungumza na nyinyi kidogo. Naitwa nani?
Naitwa Caroline Kerubo.
Hapa mnafanya biashara gani?
Tunauza samaki.
Maisha ikoje? Nasikia mafuta yamepanda sana.
Imepanda na unga.
Na unga. Sasa uchaguzi mkuu unakuja hivyo, sio? Bado mnaendelea kupendana kama zamani ama kila mmoja hivi sasa amekuwa yuko tofauti?
Hapana, tunapendana.
Na huku siasa ziko vipi? Ni nani unaona anapendwa sana huku Nakuru?
Arama.
Nani?
Arama.
Na upande wa uchaguzi mkuu wa urais?
Raila.
Raila. Raila kweli huku ana watu wake. Dadangu anapika roast roast hapo mchuzi, mambo?
Poa sana.
Wanakuitaje?
Naitwa Sara.
Ama jina la pili mpishi hodari?
Azimio.
Wewe ni Azimio. Niambie. Azimio nakuvutia na lipi?
Ni vizuri.
Wewe ni baba damu.
Baba damu.
Na nyumbani ni wapi?
Ni Western.
Ni Western. Lakini hapa mnaishi vizuri tu.
Tunaishi tu vizuri.
Kitu gani kizuri katika maisha ya Nakuru kwa wakazi wa hapa?
Ni unga tu imepanda na mafuta na mafuta pia iko juu.
Haya. Sawa, kuja bwana tumalizie. Acha tutoke. Haya. Kuna wengine? Haya, sawa. Tumalizie basi na wewe. Na wewe unaitwa nani?
Naitwa Winnie.
Winnie, unaishi unatoka wapi?
Natoka nyumbani.
Nyumbani kwenye Angalia huko basi kamera ukiuza, Ni Kisumu.
Nyumbani ni Kisumu, huko ni Biz.
Haya, hebu niambie hali iko vipi mkijiandaa kwa uchaguzi?
Si mbaya but maisha ni ngumu. Tunang'ang'ana tu mdogo mdogo.
Na unaona upande upi ukiingia utaangalia maisha?
Hey, hapo ni ngumu.
Ni ngumu. Amesema hapo ni ngumu. Naam. Na hili soko lenu linaitwaje hapa? Hapa.
Hapa
Unaitwaje hapa?
Hapa Winnie Fish Shabe.
Okay, haya. Kutoka kwa Winnie Fish Day hapa katikati ya jiji la Nakuru tunaendelea kujumuika na wakazi tukizungumza nao kuhusiana na uwiano, umoja, upendo na mshikamano wakati wanajiandaa kwa uchaguzi mkuu. Kumbuka hapa kuna kinyang'anyiro moto moto, kimoja kikiwa na cha kiti cha ugavana. Tuangalie je, Lee ataweza kuhifadhi kiti chake, alafu vile vile katika uchaguzi mkuu ikiwa ni jiji la mseto Cosmopolitan, kila mmoja anasema raundi hii hawawezi kuchukiana, watapendana, watashikamana na wakisubiri uchaguzi mkuu, ingawaje kila mmoja na maoni yake na sera yake. Mimi naitwa Ahmed Bahajj, unatazama Kivumbi 2022 awamu ya mwisho. Tukirudi tunapiga kura kuangalia je, huku kuko vipi, mrengo upi unapendwa zaidi, alafu tuendelee kuzungumza na wananchi. Kumbuka vile vile Wakenya watano wa Nakuru nitawapatia zawadi airtime ya 100 bob pamoja na kura. Tuangalie ni Azimio ama ni Kenya Kwanza. Naitwa Ahmed Bahajj, Kivumbi 2022. Tunachukua mapumziko, tukirudi ni taarifa za habari. Usicheze mbali, hii ni KTN News.